Kobro, sasa zimekawia sana. Sasa hii niko na deni kubwa sana. Sijui tutafanyaje sasa.
Hiyo kitu isikupe wasiwasi. Kiukweli hata sisi mshahara imechelewa kuingia, lakini nitazunguka mtaa. Ikifika jioni hiyo kitu nitakuletea, hata isikupe wasiwasi.
Kabisa.
Haya Mungu tena nawapia.
Na nani amepeleka gari?
Aniko projerango.
Rango. Rango anaweza chukua gari hapa bila ruhusa.
Lakini usijali hiyo mambo tutatengeneza na
Huyu jamaa unaona vile amegonga kipara ameshindwa kuninyoa.
Haya Mungu, alafu niulize, ni kinyozi ya wapi hiyo?
Ha? Hiyo kinyozi ya kijana mmoja sijui Kongolizi huko.
Na umepatia pesa?
Nimelipa, hata nimempea hata 100.
Haya.
Nani unatafuta nani?
Nilikuwa namuulizia Karo.
Nani?
Karo.
Ongea na brother yake hapo.
Afande. Ni aje afande?
Niko sawa, hebu sema shida yako haraka haraka na ujue unaongea na serikali mzima hapa.
Ah, ndio, unaweza uketi.
Hebu kaa kama umesimama na simama kama umekaa.
Mimi sijaelewa ndio.
Nimesema kaa kama unakaa. Ongea shida yako.
Ah, mimi napendana na Karo. Karo ni mpenzi wangu, nilikuwa nakuja kumuona.
Unapendana na Karo na Karo ni mpenzi wako, ulikuwa umekuja kumwona. Oh, in short, uko na malengo gani na Karo? Because Karo ni dada yangu. Sikutaka kitu yote mbaya hapa ni kwake.
Ah, ni kweli.
Okay, una malengo gani na dada yangu?
Ah, kusema kweli tumepanga na Karo mambo mengi sana. Isitoshe mimi napanga kumuoa Karo, nimweke ndani awe mama wa watoto zangu, tuzae watoto wengi sana.
Ay. Hebu rudia hapa, kuna kitu nimemiss. Hebu umesema kwamba ukishamweka ndani alafu ndo
Tuzae watoto wengi, awe mama wa watoto zangu.
Ay. Hiyo ni makosa moja kubwa. I suspect tuko na AK47.
Mimi si jeshi.
Labda nikwambie tu kitu. Unajua madada zangu wako na shida sana katika utafutaji wao. Unakuta mtu hajawahi kuogesha mtu kwenye kisima chake na anataka kumuogesha mtu kwenye kisima chake. Alikuwa anatakiwa atafute mtu ambaye yuko na shotgun or sniper kwa atafanya kazi yao vizuri. Lakini wakitafuta mtu ambaye yuko na AK47 or General Papa machine gun, ile shughuli atakwenda kufanyiwa atafurahia na ndo pale unakuta dada anatembea. Ukimuuliza nini anakwambia nimechomwa na miba. Kwani hiyo miba imetoka chini imekuja katikati?
Mimi sijakuelewa bana.
Kuna ngapi kwanza hapo?
Mimi nimekuja kumuona, sijakuja na pesa. Yaani ukiona mtu unaona pesa.
Nikwambie kitu. Maneno mengine utaongelea mbele.
Ah, afande, mambo gani haya?
Hebu simama kijana.
Mimi nimekuja kumtafuta Karo. Sasa afande, mimi
Nimekwambia simama, wacha maneno mingi bana.
mbona mimi nimekuja kiroho safi?
Kijana, mambo mengine tutaongelea mbele na usiniletee mdomo.
Afande, tunafanyana mambo gani tena?
Hebu twende.
Tunafanyana mambo afande.